Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe ni mkuu sana kupita miungu yote. Heshima yako haifananishwi na miungu mwingine yoyote. Unastahili heshima, sifa na utukufu. Ulikuwepo, upo, utakuwepo. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye upendo. Hata leo unataka kusema na sisi tena kwa namna nyingine, ili kutuonya, ili kutukumbusha kwa habari ya kwamba uzima wa milele unatusubiri. Karibu useme na kila mmoja anayesikiliza mahubiri haya leo popote alipo, kupitia jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana wote ambao tunafuatilia mahubiri haya kila mahali, kila eneo, Rungwe FM Radio, Isaya Kapagi TV. Mungu awabariki sana wote ambao naandika message zenu, karibu sana. Leo tena Mungu anataka kusema na sisi maneno yake, kichwa cha somo alilotupa, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Mathayo mlango ule wa 24 mstari ule wa 32, Biblia inasema hivi: basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Injili ya leo ni injili inanihusu mimi na wewe pale unaposikiliza na kufuatilia mahubiri haya. Kifupi, tuko mwisho kabisa wa mambo yote, tunakaribia na mwisho wa dunia kabisa, na huu ni wakati wa hatari kwa sababu mafundisho yako mengi sana mitandaoni, kwenye redio, kwenye TV. Mahubiri ni mengi yakikinzana kabisa na kweli ya Mungu. Watu wakati huu hawana habari na ujio wa Yesu Kristo, wanaendelea kuhubiri habari za tufanikiwe, tupate nyumba, tupate magari, tupate afya, tupate mafanikio ya dunia hii. Na watu hawawaambii watu ukweli kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Mitume wale 12 walimwendea Yesu kwa udadisi, wakamwambia Yesu, tuambie nini dalili za mwisho wa dunia? Tutajuaje kwamba mwisho wa dunia unakuja? Amesema, wapendwa, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Tuangalie sasa, wanafunzi wanamuuliza Yesu, Mathayo 24 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili wamwonyeshe majengo ya hekalu, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hayo ni maneno ya Yesu. Wapendwa, kabla ya kuendelea na maneno hayo, kila mmoja nataka afahamu kwamba mwisho wa dunia hautakuja isipokuwa tuangalie matukio yanayotokea Israeli, yanayotokea kwa Wayahudi. Nataka kila mmoja afahamu leo kwamba Israeli ndiyo kioo chetu. Israeli ndiyo dira yetu, kwa sababu Israeli ndio walioleta Biblia duniani kote. Tuna Biblia leo, asili yake, mwanzo wake ni Israeli, ilitoka Israeli. Mungu alishusha manabii wake na makuhani wake Israeli, na sisi tukafikiwa na maneno hayo kupitia neno la Mungu, kupitia Waisraeli. Manabii wote watakatifu hawajatoka Maka, Hawajatoka Uingereza, hawajatoka Marekani wala China wala Japan, wote wametoka Israeli. Ndiyo kio chetu, ndiyo taifa tunalolitazama. Miujiza unayoisikia yote iliyotendeka katika Biblia ilitendeka Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ilitendeka Israeli. Yesu mwenyewe alizaliwa Israeli. Roho Mtakatifu alishukia Israeli. Kwa hiyo Israeli ndiyo kio chetu, ndiyo kiongozi wetu. Yanayotokea Israeli ndiyo yanayotuonyesha kwamba Yesu lini anakuja. Wanafunzi wakamwambia Bwana Yesu, ni lini mwisho wako utakuja? Tumesoma lile andiko katika 32, Mathayo 24:32, akawaambia basi kwa mtini jifunzeni mfano. Mtini ni taifa lile la Israeli. Ukisikia mtini mahali popote panazungumzia taifa la Israeli, mti wa mtini. Kwa hiyo tunaambiwa sisi tujifunze kupitia mti Israeli, mtini Israeli. Yanayotokea Israeli ndiyo kio chetu sisi kutuonesha kwamba mwisho wa dunia. Tumesoma Mathayo 24, Yesu wanafunzi wakampeleka kwenye hekalu. Kulikuwa na hekalu zuri lililojengwa na Mfalme Suleiman, unakumbuka? Lilikuwa ni hekalu zuri sana. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 3 tulione hilo hekalu. Matendo ya Mitume mlango ule wa 3 tulione hilo hekalu ambalo lilikuwepo wakati ule. Lilikuwa ni hekalu zuri sana. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Hekalu lilikuwa ni zuri sana. Hekalu lilikuwa lina vitu vya thamani, lilijengwa kwa dhahabu nyingi tele. Kila jiwe ukiambatanisha jiwe na jiwe, katikati kulikuwa na dhahabu. Milango yake ilikuwa ni milango ya dhahabu na madini ya fedha. Ilikuwa ni mlango mzuri na jengo lilikuwa ni zuri. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi hawapo leo. Wanafunzi walishaenda mbinguni miaka 2000 iliyopita. Sasa waliuliza swali hili wanafunzi kwa maksudi kabisa. Yesu aliwajibu kwa niaba yetu kwamba kwa mtini jifunzeni. Mjifunze mti utakapoanza kuchanua na kutoa maua na kutoa maua, mnajua sasa kwamba mavuno yake yamekaribia. Ndugu zangu wapendwa, kweli Bwana wetu Yesu Kristo, baada ya kuzaliwa kwake tunafahamu alikaa miaka 33 na nusu, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Maneno aliyoyasema katika Mathayo 24 mstari wa 1 mpaka wa 3 yakatimia. Lile hekalu ambalo wanafunzi walikuwa wanamuonesha kwamba Yesu, angalia hekalu jinsi lilivyo zuri, angalia jinsi linavyopendeza. Yesu akawaambia, msiangalie hili hekalu, litavunjwa, litabomolewa, halitakuwepo tena. Wakasikitika sana Wayahudi wale, kwa sababu hekalu ndipo palikuwa ni mahali kama ikulu ya Wayahudi, ndipo mahali walikuwa wanaenda kumwomba Mungu wakipatwa na shida. Suleiman alipomwomba Mungu baada ya jengo lile kuisha, akamwambia, mkipata na shida, mkipata na nzige, mkipata na magonjwa, kukiwa na vita katika taifa hili la Israeli, njoeni hapa katika hekalu, mkiinua mikono yenu mbinguni na kuomba, nitasikia na kuiponya nchi. Kwa hiyo hekalu lile lilikuwa ni takatifu sana, palikuwa mahali pa makimbilio ya Wayahudi. Sasa likawa ni sikitiko na ni pigo kubwa. Yesu anawaambia ili hekalu naloliona litavunjwa, litavunjwa. Wayahudi walipata shock ndani ya mioyo yao, na kweli Baada ya Yesu kunyakuliwa na kupaa kwenda mbinguni miaka 40 baadaye, miaka 40 baadaye, Titus mtu wa Rumi huyu alikuja na jeshi lake, walipiga Israeli, na walipoipiga Israeli na waliangamiza kabisa, waling'oa kila kitu, kila kitu kiling'olewa, kila kitu kiliondolewa, na mahali pale hapakuwa na kitu tena. Hebu tuangalie Biblia zetu katika neno la Mungu katika Luka mlango ule wa 21, angalia mstari ule wa 20 mpaka 24. Biblia inasema hivi, Luka 21 20 mpaka 24. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiingie, kwa kuwa siku hizo ndizo za malipizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwako shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Sikiliza hapo, sikiliza hapo. Yesu ametoa unabii, hekalu litavunjwa na watu watapigwa na kuuawa sana. Ni kweli kabisa. Miaka 70 hekalu lile lilivunjwa na Wayahudi waliumizwa sana, na Wayahudi walikufa wengi sana. Na walipokuwa wanapigwa namna hiyo na Titus na jeshi lake, walikuwa wanakimbia, walikimbia wengi sana nchi za wenzetu German na nchi nyingine nyingi duniani, walienda kujificha huko. Wamekaa huko miaka 1900, 1900, muda mrefu sana. Walipokaa huko miaka 1900 ilipopita, ile Yerusalemu yote ilichukuliwa na mataifa, ilichukuliwa na watu wengine wasio Waisraeli, wasio Wayahudi. Walichukua wana wa Esau, watu wenyeji wa Yordani ndio walichukua ule mji wa Israeli ukakaliwa na Waarabu na watu wasiomcha Mungu na watu ambao hawana Mungu, miaka 1900. Sasa akasema kwa mtini mjifunze, kwa mtini mjifunze. Tunajifunza nini kwa Israeli? Tunajifunza kwamba baada ya unabii huo kutimia wa hekalu kuvunjwa na kubomolewa na Yerusalemu kukaliwa na watu wengine wa mataifa, alafu na Israeli kutoka nje ya nchi ile kama tulivyosoma katika Luka 21, kupelekwa mbali ya nchi, watakaporudi tena katika nchi yao, watakaporudi tena katika taifa lao, sasa mwanze kuhesabu miaka, mwanze kuhesabu. Hicho ndio kizazi. Mbingu na nchi zitapita, kizazi hiki hakitapita kamwe. Ni kizazi hicho. Sasa sikiliza, kulikuwa na vita ya pili ya dunia ambavyo vilipiga mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Adolf Hitler aliwaua Wayahudi zaidi ya milioni 5-6 hivi, waliangamia kwa upanga wakiwa huko walikokimbilia. Sasa hao Wayahudi wakatafakari kwamba mbona tuna mji wetu, mbona tuna nyumbani kwetu. Wakarudi tena tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948 Wayahudi walirudi katika nchi yao, katika taifa lao, wakalizindua tena taifa lao, ikawa ni nchi sasa upya. Wakakaa wao katika nchi yao ya Israeli. Sasa bado Yerusalemu walikuwa hawajaikalia bado, kulikuwa na Waislamu bado, kwa sababu Waislamu wameshakaa miaka 1900 wamejihesabia ni nchi yao. Lakini mwaka 1967 Israeli akiwa na watu sasa wako 600,000 hivi. 600,000 ni pamoja na watoto walioko tumboni. Misri iliongoza nchi nyingine za Kiarabu kwamba tumpige Israeli tuing'oe isiwepo katika eneo hili la Ulaya. Kweli walifanikiwa. Misri alitengeneza jeshi kubwa ili kushindana na Israeli, lakini watu 600,000 walipigana vita vile na Misri na walimshinda Misri na nchi nyingine za Kiarabu kwa aibu kubwa sana, kwa fedheha kubwa sana, waliangamia. Na ndipo sasa Yerusalemu ikachukuliwa kuwa mikononi mwa Israeli. Sasa ikakaliwa kisawasawa na watu wake wa Israeli. Sasa Yesu anasema mbingu na nchi zitapita. Anasema kizazi hiki hakitapita kamwe. Kizazi kinachozungumziwa sasa, unaposikia kizazi hiki, maana yake kutokea mwaka 1948 Israeli walipopata uhuru mpya, sasa nchi yao imetambulikana kwamba ni nchi yao, ndicho kizazi hiki hakitapita tena. Hivi ninavyoongea wapendwa, tangu mwaka 1948 mpaka leo kuna miaka 76 imeshapita. Kizazi kina miaka 70. Ukisikia kizazi ni miaka 70. Kizazi ni miaka 80 hapa katikati. Hicho ndio kizazi. Kwa hiyo kizazi hiki hakitapita, maana yake mpaka ifikapo hii miaka tunaimalizia, Israeli anaimalizia, yuko 76 kwenda 80. Lazima kuna mabadiliko makubwa sana duniani yatatokea ya kuweza kufanya mambo ya ajabu na ya kushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita vikubwa sana ambavyo vinakuja kupigana. Kuna vita vikubwa sana ambavyo vinakuja kupigana muda mfupi sana, kwa sababu muda wa Israeli kwa mtini jifunzeni. Huyu Bwana sasa, kuna vita vinakwenda kupigana vya ajabu sana na vya kutisha katika Ezekieli. Tumekuwa tukisoma Biblia zetu hatuelewi, lakini hebu leo tujikumbushe hapa Ezekieli mlango ule wa 38, tuone mambo haya, vita hivi vitakuwa vita vya namna gani. Angalia Ezekieli, vinakuja tena vinafanya haraka, kwa sababu hivi tunajifunza wapendwa, tayari kuna maandalizi makubwa sana yamekwisha kufanyika na nchi zinazokwenda kupigana na Israeli, na Israeli mwenyewe amejiandaa kwa silaha za hatari ambazo hujawahi kuzisikia. Na hebu tusome basi kabla ya kueleza mambo mengine, Ezekieli 38 mstari wa kwanza mpaka 11, afu tutakwenda mbele mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Rosh, Mesheki na Tubali, ukatabiri juu yake. Gogu ni Urusi, Mesheki ndio hiyo hiyo Urusi. Useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu mkuu wa Rosh na Mesheki na Tubali, nami nitakugeuza na kukutia katika klabu, katika mataifa, katika mataya yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hawa wapandao farasi wote wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga. Hivyo ni vifaru na ndege za kivita, utaona hapa baadaye. Uajemi na Kushi, anazungumzia unajua ramani tulizonazo leo sio ramani zilizokuwepo wakati Biblia hiyo inaandikwa. Anazungumzia habari za Uturuki, anazungumzia habari za nchi mbalimbali zilizopo juu, Uajemi na Kushi, Misri na Putu, Libya ya zamani hiyo, pamoja na wote wana ngao na chapeo, Gomeri na vikosi vyake vyote, nyuma ya Togarma, pande za mwisho za kaskazini, na vikosi vyote vyake vyote. Naam, watu wengi pamoja nawe, ujiweke tayari. Naam, ujiweke tayari wewe na majeshi yako yote waliokukusanyikia, nawe uwe jemedali wao, yani wewe Rosh, wewe Urusi uwe jemedali wao, yani ndio utakayewakusanya. Na baada ya siku nyingi, jamani, Ezekiel anazungumza baada ya siku nyingi, ndizo siku tunazoishi sasa. Utajiriwa wewe Urusi katika miaka ya mwisho, utaingia nchi iliyorudishiwa hali yake ya kwanza. Tumeshasema miaka 1900 imepita, Israeli imerudishwa katika hali yake ya kwanza baada ya kupigwa kwa upanga. Tumejifunza iliyokusanywa toka kabila nyingi za watu. Tumejifunza juu ya milima ya Israeli iliyokuwa ukiwa na daima, lakini imetolewa katika kabila za watu, nao watakaa salama salimini wote pia, nawe utapaa juu. Ezekieli anatabiri utabiri wa ajabu sana. Hakukuwa na ndege wakati ule, hakukuwa na ndege zozote za kijeshi, lakini anasema utapaa juu, manake ni ndege. Mambo ya Mungu ni hakika. Bwana Yesu asifiwe. Unabii wa Mungu ni hakika. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel anatabiri mambo ambayo hajawahi kuyaona. Anasema utapanda juu kuenda Israeli, mstari wa 9, nawe utapaa juu, utakuja kama tufani, Yani kama vile kimbunga vile, utakuwa kama wingu kuifunika nchi, wewe na vikosi vyako vyote na kabila nyingi za watu pamoja nawe. Anasema mstari wa 10, Bwana Mungu asema hivi, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nawe utakusudia kusudio baya, nawe utasema nitapanda juu niende nchi yenye vijiji visivyo na maboma, nitawatendea watu wanaostarehe, wanaokaa salama wote kikao, wote anasema wakikaa pasipo kuta, ambao hawana makomeo wala malango, ili kuteka mateka na kuwinda mawindo. Hey, angalia mstari wa 21. Angalia mstari wa 21. Biblia inasema ya kwamba, anasema mstari wa 21, nami anamwambia sasa Roshi, Urusi, nami nitatia upanga uje juu yake katika mlima yangu yote, asema Bwana Mungu, na upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake. Ni hivi, hayo majeshi yatakayokusanywa ili kwenda kumpiga Israeli, watashangaa wao wenyewe, wataanza kupigana wao kwa wao. Upanga wa mwenzako utakuwa juu ya mwenzake, wataanza kuuana wao wenyewe, nami nitakuhukumu kwa tauni na kwa damu, nami nitakunyesha mvua ifurikayo na mvua ya mawe makubwa. Angalia, Mungu ni Mungu wa vita. Atakuwa anaipigania Israeli yeye mwenyewe. Atanyesha mvua ya mawe makubwa ili kuwapiga hayo majeshi ya watu milioni 200. Ufunuo wa Yohana mlango wa 9 mstari wa 12 na kuendelea mbele. Majeshi ya watu milioni 200 kutoka nchi zote duniani, kutoka Afrika Kusini, kutoka Afrika hiyo tunayofahamu, nafikiri hata Tanzania wataenda, kutoka nchi mbalimbali duniani zitakwenda, kuanzia Korea Kaskazini, kuanzia nchi za India, Pakistani, Irani, wote watakusanywa na huyu bwana wa Urusi ili kumpiga Israeli. Watakuja wote, Bwana atawanyesha mvua za mawe, atawaruhusu wapigane wao kwa wao, nami nitajitukuza na kujitakasa na kujidhihirisha mbele ya macho ya mataifa mengi, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Hivi ndio vita vinaenda kutokea muda sio mrefu sana, ndugu zangu. Mwanzo wa chokochoko za vita hivi uko wazi wazi kabisa. Mwanzo wa chokochoko wa vita hivi uko wazi kabisa. Tarehe 19 mpaka tarehe 20 kulikuwa na kikao, walikaa Waisraeli na Waarabu waliojenga ule msikiti wa Al-Aqsa ulioko juu ya hekalu la Mfalme Sulemani. Baada ya kuvunjwa lile hekalu, Waarabu walijenga msikiti juu yake, upo mpaka sasa. Sasa hawa ndugu zetu Waarabu na Waisraeli waliojenga ule msikiti waliwaita Wayahudi, wakakaa kikao cha siku mbili, wakawaambia mnahitajika mvunje ule msikiti, alafu baada ya hapo mjenge hekalu ambapo ndipo Yesu atakwenda kuabudiwa hapo. Fanyeni haraka. Wakamwambia fanyeni haraka. Walipoamua tunaangalia chanzo cha vita vya Harmagedonia. Vita hiyo kubwa inakuja.
Chanzo tayari kimeshatokea tayari. Baada ya Waarabu hawa kuwapa kibali wa Israeli kubomoa msikiti na kujenga hekalu, kabla hawajabomoa, nchi nyingine kama Irani pamoja na Gaza wakaja kinyume na Israeli, wakamwambia Israeli, haiwezekani ukavunja ule msikiti, tuko macho hapa. Ndio ule uvamizi tunaokumbuka wote wa tarehe 7 mwezi wa 10, Israeli alirushiwa makombora ya kutosha, tutayaona baadaye. Alirushiwa makombora ya kutosha, ya kutosha. Alirushiwa makombora, lakini Mungu alimsaidia, hakuna mtu aliyekufa hata mmoja. Lakini mbali na makombora hayo, turudi nyuma kidogo. Israeli ilivamiwa kabla ya makombora, nimeenda mbali zaidi. Kabla ya makombora, Israeli ilivamiwa na Gaza. Hamas walimvamia Israeli, wakawaua watu 1200 wa Israeli, walikufa 1200. Kwa nini? Yaani hawa jamaa wa Gaza kusudi lao, target yao, kwa nini mmepatana kwenda kuvunja msikiti wa Al-Aqsa alafu mnakwenda kujenga hekalu lenu? Kwa hiyo wakakasirika kwa hasira kubwa, wa jamaa walimvamia Israeli. Kama tunakumbuka, waliwaua watu wengi 1200 na wengine walitekwa nyara. Sasa baada ya kufanya tukio hilo, Israeli na wao waliinuka kwa nguvu sio kwa kawaida, waliwavamia Gaza. Gaza ndio mji ambao Samson alikwenda kusaga ngano, kama mnakumbuka, ndio kwa Wafilisti hawa. Kwa hiyo Israeli baada ya kupiga watu wake na kutekwa watu wake, waliingia kwa nguvu Gaza na wameipiga Gaza mpaka hivi tunavyoongea, yamebaki maganja tu, ni maganjo tu, ni majumba zimebomoka karibu zote, watu wametimuliwa, hawako huko, lakini wamekufa maelfu kwa maelfu ya watu wa Gaza. Sasa hapa ndio mwanzo na ndio chanzo cha chokochoko zote kuelekea vita hivyo. Baada ya Israeli kuwapiga hawa watu na kuwafukuza, mataifa wamekuja juu, Waarabu wamekuja juu, wanasema sasa inakuwaje Israeli unafanya maangamizo ya kinyama namna hiyo? Anawauliza, alipokuwa ananivamia mimi na kuteka watu wangu na kuua watu wangu, mimi sio nchi, mimi sio mwanadamu, ila wao ndio wanadamu. Akawaambia sasa tutaua, na wamekufa watu hawa, Wafilisti hawa wamekufa kwa wingi wao na wamepata hasara kubwa sana. Hawako tena katika miji hii, hawako tena na Israeli wanaanza kujenga majengo mapya. Sasa ili uangalie chuki inaanzia wapi. Baada ya chuki hiyo sasa, mataifa wanachukia, nchi mbalimbali duniani wanachukia, wanaandamana. Nchi duniani wanasema Israeli iangamizwe, Israeli ipigwe, Israeli iangamizwe. Na juzi kushinda jana nilikuwa nasoma taarifa fulani fupi tu. Rais wa Uturuki naye anasema Waislamu wote tukujikusanye pamoja, twende tushambulie Israeli ili Israeli iondolewe duniani, isiwepo tena kabisa. Amechemka. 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 Ndugu zangu, chuki hiyo ya Waarabu wanataka kushindana na Israeli waing'oe. Kiswahili wanataka kushindana na Mungu aliyemweka Israeli awepo pale. Hawataweza katika jina la Yesu. Naongea na Wakristo ambao mnanisikiliza sasa hivi. Wakristo wote tuwe na umoja, tuwe pamoja. Sisi wote ni wana wa Ibrahimu kwa uzao. Haleluya. Mipaka ya dhehebu fulani, kanisa fulani tuiondoe. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Yesu anakuja kutuchukua. Nasema hivi, yeyote ambaye anaipenda Israeli sasa hivi, labda nani ambaye leo katika ibada hii anasema mchungaji, nikisikiliza habari za Israeli, labda kuna vita wanapigwa, naumia moyo sana. Wangapi wanaipenda Israeli kutoka ndani ya mioyo yao? Hebu nipungie mkono hivi. Wanasema baba, naipenda Israeli kutoka ndani ya moyo wangu. Hebu nirudishie tena mkono huo. Wewe msikilizaji pia kwenye radio, kwenye TV, nipungie mkono, ungana na sisi hapa kanisani. Wangapi wanasema naipenda Israeli? Nipungie mkono hivi.
Punga mkono hivi, punga tena hivi, malaika wanaona. Amina. Haleluya. Wewe unaipenda Israeli, manake ndani ya moyo wako kuna ufalme wa Mungu, na bila shaka kazana kusikiliza mahubiri, wewe ni mtu wa kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu unapoipenda Israeli, katika Zaburi 122 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema kwamba itakieni amani Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani ukiona moyo wako unampenda Israeli kwa moyo wako wote, fahamu kwamba unampenda Mungu kwa moyo wako wote. Ukiona unamchukia Israeli, unachukia Wayahudi, ujue kwamba wewe huna fungu wala huna sehemu katika watoto wa Mungu wanaoenda mbinguni. Kuna mtu hajaelewa kwamba sisi nasi kwa asilia, sisi nasi japo tuko Wanyakyusa, tuko Wahehe, tuko Wabena, tuko Wandengereko, tuko Wazigua na Wasambaa, lakini nataka kila mmoja ajue ya kwamba Yesu ametuunganisha sisi na Wayahudi. Jambo letu ni moja. Haleluya. Sisi ni wamoja. Haleluya. Kuna mtu ananielewa jamani? Kuna mtu anasema, mchungaji, sasa mbona unaniambia kitu kigumu sana? Itakuwaje wale ni Wayahudi weupe wazungu na mimi imekuwaje? Kwani Adamu alikuwa na sura gani? Sisi nasi ni uzao wa mtu yule yule Adamu, na sisi ni watoto wa Adamu. Ni mazingira na maeneo tu yametufanya Esau awe mwekundu, lakini Yakobo awe mweupe. Unapompenda Israeli unampenda Mungu. Unapomwombea Israeli unamwombea mtakatifu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtakatifu kama walivyo watakatifu wa Israeli. Angalia Waefeso mlango wa 2 mstari wa 14. Kwa maana Waefeso 2:14 mpaka 19. Angalia tulivyounganishwa sisi na Wayahudi sasa. Kwa maana ngoja nikwambie, roho haina sura, roho haina rangi. Nafsi ya mtu haina sura, haina rangi. Nafsi ya mtu imebeba sura ya Mungu. Roho ya mtu imebeba sura ya Mungu. Bwana asifiwe. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, Yesu aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, yani Wayahudi na sisi, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kutuondolea ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Ndio maana tunasikia amani kuiombea Israeli. Unachukia ukisikia Israeli wanapigwa, au mimi ni mtu wa ajabu. Hata nikisikia askari wawili wa Israeli wamekufa, hata mimi nalia machozi kabisa. Nasema, malaika mlikuwa wapi? Kwa nini nawaona kama kaka zangu, kama dada zangu, kama mama zangu, kama rafiki zangu? Kwa sababu gani? Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kufisha ule wadui kwa huu msalaba, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, yani sisi mataifa, na amani kwa wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Sema haleluya! Mstari wa 19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Naomba makofi ya nguvu yapigwe hapo. Sisi kuna mtu anielewi bado amezubaa tu na mtoto wake pale. Yaani wewe Myahudi yule unayemfahamu mzungu, na wewe jambo letu ni moja, sisi ni wamoja. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa kupitia baba yetu Ibrahim, baba yetu Ibrahim alipomwamini Mungu katika Wagalatia 3 mstari wa 7 mpaka wa 9. Wagalatia 3:7 mpaka 9. Fahamuni basi ya kwa wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahim. Yaani yeyote anayemwamini Yesu, huyo ni mwana wa Ibrahim. Na andiko kwa vile lilivyonena tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa. Sisi tuliitwa mataifa kwa imani.
Kwa imani lililomhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sema hivi, Israeli ni kaka yangu. Sijasikia kama sema Israeli ni dada yangu. Sema Israeli ni kaka yangu. Piga makofi kama unanielewa wapendwa. Kama unaichukia Israeli imekula kwako. Kama unaipenda Israeli, wewe ni mwana wa ufalme. Wewe ni mtu wa kwenda mbinguni. Wangapi wanaipenda Israeli? Nipigie kigelegele kidogo. Nipigie kigelegele kidogo. Nipigie tena kigelegele kidogo. Kwa hiyo ukisikia Israeli wanapigwa, unatakiwa na wewe usikitike. Ukisikia Israeli anashinda, unatakiwa na wewe ushangilie. Shangilie Bwana kwa kusikiliza maneno mazuri kama haya. Maana yake ni kwamba wewe na Israeli, sisi ni mataifa yenye nguvu. Watu wa Mungu, sikiliza, tofauti yetu ni hii moja. Waisraeli wao sasa hivi hawana neema tulio nayo. Sema amina. Sema amina. Waisraeli hawana neema hii tulio nayo. Neema ilikuja kwetu mataifa. Neema ilipokuja kwetu mataifa, kwao neema ikaondoka. Kwa hiyo Waisraeli sasa hivi wao wana nguvu za kupigana kibinadamu. Wanapigana kibinadamu, wanashinda. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile, sema vile vile. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe, sikiliza gospel hili, haleluya. Mwambie sikiliza ufunuo huu, haleluya, usipige usingizi. Nasema hivi, nguvu iliyoko ndani ya Wayahudi leo, ya Waisraeli kimwili, wanapigana vita, wanashinda, ndio nguvu tulionayo watu tuliokoka. Tuna nguvu ya kuangusha ngome na kila fikra na kila elimu yoyote katika ulimwengu wa roho, na mawazo yote ya kishetani tunayapangua kwa jina la Yesu. Waombaji wanapoomba asubuhi hapo, naona wanavyopangua. Nisikilize, maombi yenu, maombi yetu yanaenda moja kwa moja katika anga la kwanza na anga la pili, yanapiga, yanasambaratisha. Ndio maana tukianza kuimba utukufu wa Mungu unashuka, kwa sababu tayari kuna wanaume na wanawake waliziangusha ngome, waliziporomosha ngome. Sasa mtiririko kutoka mbinguni unashuka. Unasikiliza mahubiri haya kwa sababu kuna mtiririko umetoka mbinguni. Wako wanawake na wanaume katika roho wamejua kwamba wana nguvu katika Mungu, wameziangusha nguvu za shetani. Sasa tunasikiliza neno. Haleluya! Tuna nguvu kama Israeli. Haleluya! Warokole, shida yetu hatuna imani, hatuna imani, hatujui tuna upako kama Waisraeli wana upako. Sikiliza nikwambie upako huu. Waziri wa Irani bwana, waziri wa mambo ya nchi za nje, akapiga kelele akasema, akatangaza akasema, sio muda mrefu, mwezi huu tuliopita, akapiga kelele akasema hivi, ndio tumetengeneza bomu, tumetengeneza tetemeko. Tetemeko hili tunaenda kuipiga Israeli, katikati ya Israeli itatetemeshwa, alafu watu watumbukie huko ndani, itavuruga kila kitu. Hebu angalia Waarabu wanavyomchukia Myahudi, hawajui kwamba wanamchukia Mungu. Alivyosema maneno haya, sikiliza watu wa Mungu, jambo la ajabu, kwenye nchi ile ile ya Irani kulitokea tetemeko la ajabu, likatetemeka hapo likaua watu. Watu wakashangaa, huyu mtu ameongea maneno gani na jambo linatokea? Lakini sio tu, na yeye rais wa Iran anaitwa rais, jina lake hivyo hivyo, naye akasema tutaiangamiza Israeli, tutawamaliza wote. Wakashangilia ndio, mpaka wakaandamana kwamba tunaenda kuimaliza Israeli. Wewe utashindana na taifa kubwa la Mungu, watu milioni 8, milioni 9 hivi, lakini wana nguvu za ajabu, wana silaha za kutisha. Baada ya rais wa Irani kuzungumza maneno haya, kweli tarehe 15, 16 kama takumbuka vizuri, walitengeneza mabomu ya ajabu ya kushangaza, mabomu makubwa ya kushangaza yenye urefu wa futi 40. Hawa jamaa watu wa Irani ni hatari sana. Walitengeneza mabomu yaliyokuwa na uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita nyingi kama 3000 hivi, bomu refu kama futi 40, yani lile trela lile la mafuta lile la petroli lile, ndio urefu wa bomu. Yalikuwa mabomu 101. Sema haleluya, sema haleluya.
Irani ilitengeneza mabomu makubwa kama hivyo, marefu fiti 40, yana spidi sio kwa kawaida, yanakwenda kasi sio kwa kawaida, yanakwenda kasi sio kwa kawaida. Sasa 110 yenye urefu kama gari la kubeba mafuta waliyarusha 100 tarehe 15 16 hivi, waliyarusha 110 kuipelekea Israeli. Watu waliokuwa nchi za kaskazini mwa Israeli wanasema tulikuwa tunaona moshi na moto, anga linawaka moto. Walirusha mabomu makubwa kama hivyo nilivyokuambia, 110 yaliendea yote Israeli. Haikutosha, wakaongeza 200 mengine madogo madogo yenye uwezo sio kwa kawaida, yamerushwa kwa nguvu sio kwa kawaida. Israeli aliyakamata yote kwa mkono wa Mungu, yote yalikamatwa yote, hakuna lililofanikiwa kuiangamiza Israeli hata moja. Irani ikashangaa, Irani ikashangaa, wakasema yo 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 yo, tutafanyaje sasa? Wakanyamaza kimya. Israeli akamwambia nitawashambulia na mimi, subiri kidogo. Jambo lililofuata ndugu zangu, tunaye Yesu aliye Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda, tujivunie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ana nguvu za moto zisizokuwa za kawaida. Israeli akamwambia nitakupiga tu, nitakupiga, nitarudisha kisasi. Irani amepiga mabomu zaidi ya 350, hata moja liliyoiangukia Israeli na kuua watu, hata moja. Angalia kicheko. Irani wakaona da, huyu kweli ni mwanaume, sio mwanaume dunia mfahamu. Mungu yuko na taifa la Israeli. Ni taifa dogo, lakini ni taifa lililobarikiwa na Mungu kuliko taifa lingine lolote. Msijisumbue kuendelea kuhangaika na Irani na Israeli. Ni taifa la Mwenyezi Mungu. Israeli, sikiliza, akachukua ndege zake tatu za kivita akazipitisha juu ya Syria, zikapita moja kwa moja. Irani hana habari. Alienda alikipiga kituo kilichokuwa karibu na eneo wanakotengeneza nyuklia. Pembeni yake Israeli akasema sitaki kupiga kiwanda chenu, kinu chenu cha kutengeneza mabomu ya nyuklia. Pembeni yake kulikuwa na kituo cha kurushia, yani unaporusha makombora kuna kituo wanarusha ili wajue kinaenda, hiyo kombora linaenda kutoa salama tulipokusudia likafika. Sasa Israeli alituma ndege tatu, walipiga kile kituo kiko karibu kabisa na vinu vya nyuklia. Irani ya juu akapiga ile ofisi, akanyang'anyanga yote ikavunjika. Kwa hiyo mtambo wote wa kurushia makombora ulikatika. Hawakuona ndege hata moja. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuona ndege hata moja. Ndege tatu tangu zimeingia na zimeondoka, hawakujua ni saa ngapi, hawakujua zimeingia muda gani. Mitambo yao haimuoni Israeli. Nasema tuna Mungu mbabe, tuna Mungu asiyeshindwa, tuna Mungu El Shaddai, tuna Mungu mwenye uwezo wote. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Aya tarehe 18 usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili tarehe 19 tunapata taarifa rais wa Irani anaitwa Rais jina lake, na waziri wake mambo ya nchi za nje na wengine waliokuwa ndani ya helikopta walitoka kaskazini ya Irani. Wanaporudi mjini, kulikuwa na mawimbi mabaya sana na kulikuwa na hali mbaya ya hewa. Wakaanguka na ndege yao. Yule aliyesema nitaleta tetemeko Israeli, yule aliyesema nitaiangamiza Israeli, hayuko tena, ameshazikwa Alhamisi iliyopita. Msicheze na Mungu wa Israeli dunia. Acha tuwaambie, msicheze na Mungu wa Israeli. Haleluya! Wewe unaitwa Mkristo, tumependelewa, tuna bahati kubwa. Sisi ni wateule wa Mungu, sisi ni mali ya Mungu. Ninafurahi kuitwa Mkristo. Haleluya! Ninafurahi kuitwa Mkristo, ndugu zangu. Hebu jivunie kuitwa Mkristo. Tumepewa hiyo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kama Israeli wanavyoshinda kwa kishindo maadui zao wote, na sisi hakuna uchawi wala uganga juu yetu, hakuna pepo wa kuweza kutushinda, kwa sababu tunaye Yesu wa Israeli, tunaye Mungu wa Israeli. Haleluya, haleluya, watu wa dunia.
Umezubaa kwa sababu unajua unahangaika, unasema nina njaa, sina pesa, sina kodi ya nyumba. Unahangaika, unalia kwa sababu hujajua aliye ndani yako. Hivi ni vitu vidogo. Kukosa kodi ni Mungu anakufundisha vidole vyako vita, ya kwamba mwanangu, hapo hapo huna kodi ya nyumba, pigana vita, utapata pesa, utalipa kwa jina la Yesu. Vita vyetu si kama Waisraeli. Waisraeli wanapigana katika mwili, sisi tunapigana katika roho. Usidanganyike, baada ya kuokoka vita vitakuwepo. Endelea kupigana vita, majeshi yanaanguka kwa jina la Yesu. Majeshi yanaanguka katika jina la Yesu. Nani ananielewa maneno anayohubiri hapa? Siku moja Yesu akapanda mlimani na wanafunzi wake akina Petro, Yakobo na Yohana. Najivunia Yesu, najivunia Ukristo nilionao. Alipokuwa pale mlimani, akaja Musa na Eliya, akawatokea Petro na Yakobo na Yohana. Petro akamwambia Yesu, yafaa tujenge vibanda vitatu hapa, kimoja cha kwako na cha Musa na Eliya. Kwa nini? Aliuona utukufu wa Mungu umeshuka mahali pale. Nawaambia hivi ndugu zangu, Musa na Eliya wapo mbinguni. Yesu alikufa, yupo mbinguni. Nasema hivi, na wewe na mimi, mbingu zinatusubiri. Mbingu zinatusubiri. Wapi huko? Yesu alipokuwa anapaa kwenda juu, alipaa kwenda juu sana mbinguni, na sisi tunaenda nyumbani. Haleluya! Na sisi tunaenda nyumbani. Haleluya! Iko neema kubwa kwetu mataifa. Tumefunuliwa mambo ya ajabu, tumefunuliwa vitu vya ajabu. Oh, tumefunuliwa mambo ya ajabu. Nazungumza hivi, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Nimekwambia Israeli wana miaka 76 sasa. Nimekwambia tena ya kwamba dini moja inaanza mwaka huu 2024 mwezi wa 11. Papa anakwenda kukusanya dunia na dini zote, viongozi wa dini zote wanaenda kwenye mlima Sinai pembezoni kule Misri, wanaenda kufungua dini moja tayari kwa ajili ya kumwandaa mpinga Kristo. Wayahudi na wenyewe fikiria, mwezi wa 11 hekalu nililokuambia linatakiwa liwe tayari limekwisha kujengwa. Lakini sio tu, tumejifunza mto Frati umekwisha kukauka. Watu hawajafahamu mto Frati umekwisha kukauka tayari, umeshakauka hivi tunavyoongea, mwaka mmoja na zaidi, mto Frati umeshakauka. Kwa nini? Kama tulivyosoma, kwa ajili ya kuwapitisha wanajeshi kutoka nchi za mashariki, yani China, Korea Kaskazini, waje kwenye huo mto Frati, wapande nao waende mpaka Urusi, wakatengeneze hilo jeshi, alafu washuke na hilo jeshi waje kumpiga Israeli. Mto Frati umeshakwisha kukauka tayari. Sasa baada ya kukusanyika kuja sasa kupigana na Mungu, ndipo Mungu tumejifunza atakapowapigania Waisraeli atashuka, nimekwambia na tetemeko, atatetemesha tetemeko. Ezekieli 38:19, atatetemesha tetemeko ambalo litaangusha nyumba zote, litaangusha milima yote, nchi itasagwa swago yote, itaanzishwa dunia mpya, itaanzishwa ardhi mpya, itaanzishwa udongo mzuri zaidi ya huu tunauona. Vita vinakuja. Hayo yote Mungu ameyasema na yanatimia, kuanzia kwa Ezekieli yanatimia. Wakristo, sikiliza, huu ni wakati wa kujificha kwa Yesu. Huu ni wakati wa kuja kwa Yesu. Tumekaribia na mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unyakuo unakuja. Haleluya. Unyakuo uko karibu. Nimekwambia Israeli sasa hivi tayari wanachukiwa na kila nchi. Kule Ulaya, viongozi wa nchi za Ulaya wengi wametangaza kwamba Israeli tunaitambua Palestina kwamba iko kwenye nchi yao. Israeli usiwapige hao watu. Yaani kuna msuguano mzito sana. Dunia nzima imemchukia Israeli. Afrika Kusini yeye anamshitaki Israeli. Tetesi za vita hizo hapo. Unyakuo unakuja, watu wa Mungu. Muda mfupi ujao unyakuo utakuja, unakuja. Itakuwaje? Unyakuo itakuwa hivi. Watu waliokufa katika utakatifu, akina Petro, akina Yakobo, akina Andrea, akina Filipo wako mbinguni leo. Wako mbinguni lakini hawajavaa taji, hawajapewa mshahara, hawajapewa malipo. Watashuka sasa. Wakati parapanda inapigwa, parapanda italia pale juu. Yesu atakaa pale juu mawinguni, parapanda wakati inalia, sisi sasa wale waliotoka mbinguni wataingia makaburini mwao, na sisi pamoja nao Tutabadilika. Yesu akiwa pale mbinguni atatuambia karibuni mbinguni. Tutapaa, tutaenda mbinguni milele. Watoto wote wataondoka. Bwana asifiwe. Warokole wote tutaondoka. Bwana asifiwe. Wote wanaompenda Israeli tutaondoka. Bwana asifiwe. Tutanyakuliwa, tutakwenda mbinguni juu kule aliko Musa na Elia, aliko Ibrahim, aliko Isaka na Yakobo. Wangapi wanataka tuende jamani? Wangapi wanataka tuende jamani? Mbingu na nchi zitapita. Anasema kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Kizazi ni miaka mingapi? 70 na 80. Israeli wana miaka 76, bado miaka 4 tu. Kunatakiwa kuwe na badiliko kubwa sana. Yesu anatakiwa awe amekuja kulinyakua kanisa na kulipeleka mbinguni, halafu anatakiwa aje atawale dunia miaka 1000. Yeye ndiye atakuwa boss, atakuwa ni top wa dunia nzima. Hakutakuwepo cha Saddam, hakutakuwepo cha Bush, hakutakuwepo cha nani, nazungumza waliokufa na hawa walio hai. Hakuna atakayepiga kelele kwa Yesu. Anakuja kukaa mfalme wa wafalme. Ndio maana tunasema Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Anakuja kutawala dunia. Bwana asifiwe. Lakini kabla ya hapo, warokole wa Kristo, ndugu zangu, Yesu anataka kutunyakua, anataka kutunyakua, lakini watu wengi hawako tayari. Watu wengi hawako tayari. Watu wanashangaa shangaa, huyu mchungaji anahubiri kitu gani? Anahubiri habari za siku za mwisho lini Bwana? Watu wanaendelea kufanya biashara, wachungaji wanaendelea kufanya biashara, wamekazana na mashamba, wamekazana na mambo ya dunia hii. Dunia inapita na mambo yake. Yesu anakuja kunyakua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Luka 14:16, mtu mmoja tajiri alifanya karamu, alienda akawaalika watu waende katika ile harusi. Huyo ni Bwana Yesu. Wale walioalikwa ni warokole. Warokole tumealikwa tuingie katika harusi. Yesu anakuja kunyakua kanisa, lakini warokole hawataki. Sasa hivi warokole wanataka nani? Mchungaji ana pesa nijiunge naye. Ndio kazi ya wachungaji. Sasa hivi wachungaji wana vikao, tufanye mradi gani ili kanisa letu lisonge mbele? Ndio tabia ya warokole. Yesu amewaalika, mlioalikwa ni warokole, lakini warokole hawako tayari, wanatafuta pesa. Na mshangao, wazee fulani wamekaa miaka mingi katika imani, ni Wapentekosti wa miaka mingi sana, wamekaa katika wokovu. Ni kioo kwetu cha kujifunza kwao. Na wakuta hawa wazee wameenda kwa mitume na manabii, wamenyosha mikono, naomba mtume na nabii unipe pesa. Mzee, mtumishi wa Mungu wa zamani, na hivi zimekujaa kichwani. Tulitarajia parapanda inapolia, wewe nawe wa miongoni mwa watu wanaopaa kwenda mbinguni, unaenda kukinga mikono kwa mitume na manabii. Hiyo ni roho ya kupenda pesa. Hiyo ni roho ya kupenda pesa. Umeona Mungu wako hajakupa fedha, utaua ni pamoja na kuridhika. Hatukuja na kitu duniani, hatukuja na fedha. Ukiwa na pesa kidogo ulizo nazo, zifanyie kazi ya Mungu hizo, ishi kwa hizo, uende mbinguni, sio kwenda kwa mitume na manabii wanaotoa kafara za watu, wanaotoa kafara za watu. Watu wanakufa, wanakanyaga mafuta, wanakufa. Watu wanakufa, wanaenda motoni, wewe unakwenda kupokea sadaka zao. Yesu atakuacha wakati wa parapanda ikilia. Anasema, akasema, njoni mlioalikwa. Wachungaji hawako tayari, wachungaji wamejaa mafarakano. Mchungaji anagombana na mshirika huyu, anagongana na mchungaji wa kanisa fulani la kirokole, mchungaji kampa sumu mchungaji fulani, mama mchungaji fulani kampa sumu mchungaji fulani. Ni vita, vita hizi ni siku za unyakuo. Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Acha ujinga wa kugombana madhabahuni, acha ujinga wa kutukana madhabahuni, acha ujinga wa kutumia mitandao kuwatukana wengine. Ni wakati wa kutengeneza mambo ya moyo wako, tengeneza mambo ya moyo wako. Anakuja kutuita Yesu kutunyakua tupande mbinguni. Naongea na mtumishi wa Mungu, acha kulala na washirika, acha kulala na washirika. Yesu amekuona. Sikiliza neno hili, Mungu aliyowaleta washirika ili wachunge, ili waongoze katika njia ya uzima. Ulipoona kondoo mmoja amenona, anapendeza, tena sio saizi yako, unalala nao, unawachafua. Mungu akukuita kwa kazi hiyo. Rekebisha mambo yako, tengeneza mambo yako. Yesu anakuja kupiga parapanda. Malaika wameshika parapanda.
Tayari kwa kuzipiga ili watakatifu twende mbinguni. Uko wapi mpendwa? Vita vinakuja baada ya kanisa kunyakuliwa, vita vinakuja na kanisa lazima linyakuliwe, ndipo vita vifuate. Nimekwambia hivi tunavyoendelea, tayari majeshi ya Urusi, majeshi ya China, majeshi ya Korea Kaskazini, majeshi ya India, majeshi ya Afrika Kusini wamekutana pamoja, tayari wanafanya mazoezi. Wanafanya mazoezi pamoja ya kufanya nini? Ni mazoezi ya kutupeleka kwenye Harmagedoni. Hiyo vita ya mwisho inakuja. Hatutafika hapo. Kwanza Yesu awaite watu wake waingie katika ufalme wake, kwanza wanyakuliwe. Uko wapi rafiki yangu unayesikiliza mahubiri haya? Uko wapi mpendwa? Maneno haya unayasikiliza kama vile wimbo. Kijana, naongea na wewe, unasikiliza maneno ya kama wimbo. Sio wimbo, sio wimbo. Wakati wa Sodoma na Gomora walifikiri mchungaji Lutu anawaimbia wimbo, anawaambia jamani, dunia inakwenda, nchi yetu inakwenda kugharikishwa, moto unakwenda kushuka. Wakamwambia wewe umechanganyikiwa, unatuambia kitu gani? Mungu hawezi kuja kutuangamiza hivi. Mungu ni wa upendo. Na leo hivyo hivyo tukihubiri maneno, watu wanawaza shule tu, watu wanawaza mpira. Mpira hivi tuna pointi ngapi sasa? Mimi nachukia mtu mzima na akili unaacha kufanya kazi, kufanya shughuli zako au kusoma. Tuna pointi ngapi sasa? Tumesajili wangapi? Dirisha limefunguliwa. Wewe, come on, waza mambo ya akili na busara. Wanaocheza ni 11 uwanjani na wengine 11 uwanjani. Cheza timu yako na wewe ya kwenda mbinguni, Yesu anarudi. Cheza timu yako na wewe, tengeneza mambo ya moyo wako. Pointi hazikusaidii chochote. Mwaka jana ulijua pointi za Simba na Yanga zilikusaidia nini? Mligombana na wake zenu kwa ajili ya Simba na Yanga, zilikusaidia nini? Ibilisi ameikamata dunia kwa michezo ya mpira, anakukuta majeshi ya watu, anapeleka jehanamu ya moto. Mpira una faida gani? Unakuongezea kitu gani? Ndani ya mpira kumejaa usodoma, ndani ya mpira kumejaa ulawiti. Acha niwaambie, nichukie, nitakwambia ukweli. Kwenye mpira makocha wengi ni walawiti, hawezi kukupa ucheze siku ya kucheza. Afanya na wewe pumbavu wa namna hiyo. Niambie, nikwambie, nataka nikwambie, nenda tafuta pesa. Unahangaika Simba na Yanga, wenzako wanakula, wenzako wanapata pesa, unaweza kupiga kelele Simba na Yanga, inakusaidia nini? Ibilisi amekamata akili za watu, amezipumbaza. Badala ya kuwaza naenda wapi, badala ya kuwaza mwisho wangu naenda wapi, wachungaji bila haya, nenda kafanye maombi. Eti usiku saa 9 unaangalia Manchester United wanacheza na nani? Huna hata haya. Usiku ndio usiku wa maombi. Mchungaji, naongea na wewe, ombea washirika wako waende mbinguni. Yesu awanyakue tukapumzike mbinguni, sio kuangalia mpira. Kanyaga miguu yako, tafuta roho za watu ziende mbinguni, sio kutafuta pointi za Manchester United. Anafanya nini? Wanaita mashetani wekundu. Mchungaji, unashabikia mashetani wekundu, Yesu atakuacha siku ya unyakuo. Naongea na wewe Mkristo, naongea na wewe mchungaji ambaye umeng'ang'ana na mpira, mpira, mpira. Mnatangaza mpira kwenye vipindi vyenu. Tangazeni Yesu anarudi, tangazeni mwisho wa dunia umefika, tangazeni watu waokoke, tangazeni watu waende mbinguni. Naongea na wewe mtume na nabii, kila siku ni kuhubiri habari za miujiza. Njoni tuwaombee. Nina udongo umetoka Israeli, mshamba wewe. Uso wakati wa kuzungumza mafanikio, mwisho wako unakuja, jehanamu ya moto. Wako mitume na manabii wanahesabu pesa usiku na mchana, huku mafunza yanawatafuna. Haleluya, haleluya, haleluya. Wako watu jehanamu ya moto waliitwa mitume, walioheshimika, walikuwa wanatumia VX katika kutembelea magari yao, lakini walikuwa hawana wake kama wewe ambavyo mtume na nabii huna mke, umejenga majengo ya kifahari ili ionekane kwamba wewe unazo. Unatembelea magari ya kifahari, Nakwambia hivi, mbinguni huendi ng'o, kwa sababu unadanganya watu. Unawaambia watu wewe unalitumia jina la Yesu, lakini kumbe wewe ni muongo. Siku inakuja Yesu tunaondoka kwenda mbinguni, utakutana na Yesu ambaye umedanganya roho za watu wake, atakuchemsha ndugu yangu, bwana mdogo. Hizo pesa zina mwisho, hiyo V8 yako ina mwisho, hiyo sifa ya kuita mtume na manabii ina mwisho, hiyo miujiza unayopiga kelele na kusema watu oh, waponywe. Yuko aliyeponya watu, Yesu aliyefufua watu wakafufuka. Huyo peke yake ndiye tumheshimu na kumwabudu, huyo ndiye tumuhubiri. Mitume na manabii, ngoja niwaambie, injili zenu zimepitwa na wakati. Sio wakati wa kuambia watu sasa hivi njoo upate gari, njoo ujenge, njoo uolewe. Waambie watu Yesu anarudi, twende tuokoke. Hiyo ndiyo habari. Wachungaji, acheni kugombana na wachungaji wenzenu. Mitume, acheni injili feki za kuambia watu mafanikio. Semeni Yesu anarudi, semeni Yesu anarudi, semeni Yesu anarudi. Tubuni uovu wenu, tubuni dhambi zenu. Sulemani na utajiri wake wote hayuko mbinguni, alikufa vibaya, alikufa kwa sababu ya vifua vya wanawake. Alikuwa na wanawake zaidi ya 1000. Wewe nawe unajifanya jeuri, unajifanya una kiuno, unachukua wanawake za watu na unaitwa ni mtume na nabii. Acha biashara hiyo. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Parapanda na kwenda kulia. Sio muda mrefu ndipo dunia itakapojua yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndipo atakapojua watu kwamba wewe unayetoa mimba ulikuwa umeua kiumbe cha Mungu. Kanisa likiondoka ndipo utajua uliua atakapoanza kukutesa. Wangapi wanasema mchungaji, oh, kwa mtini nimejifunza, nataka nitubu leo dhambi zangu niende mbinguni. Weka mikono miwili mbinguni, nyosha namna hii. Unataka kuokoka leo kwenye radio, unataka kuokoka leo kwenye TV, Isaya Kapagi TV. Simama juu nikuombee mara moja, kabla muda wangu hajaisha. Simama juu nikuombee pale ulipo mara moja. Weka mikono mbinguni nikuombee. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nimeona, nimesikia, mwisho umefika, mwisho umefika. Naomba toba, nisamehe, nisamehe. Kuanzia leo nipe uwezo wa kushinda dhambi. Mungu akubariki rafiki yangu kwa kuokoka kwako. Endelea kusikiliza mahubiri haya Rungwe FM Radio na Isaya Kapagi TV. Tuonane tena wiki lijalo, muda na majira kama haya haya. Bye bye.